How are you?
Fresh, umependeza.
Thank you. Ambie hii gauni 1 million.
1 million.
1 million. Kama mtu ana serious, nendeni Beauty by Point. I even have a receipt. This one is the receipt.
Ndio ile ambayo umelinunua
Nimelinunua leo, jana nililiweka cause nilikuwa na option ya other nguo.
Umenunuliwa na nani?
Umenunulia wapi?
Beauty by Point nimenunua mwenyewe.
Aha.
I make sure hii hosting tonight inakuwa one of the best hosting ever because these people are from South Africa, you know? And walivyokuja niambia wafanya sana research ya who is the best female in Tanzania. Wakaambiwa Diva ndio mji anatingisha, ushaelewa eh?
Mji wa kwake.
Eh. Mji wa kwangu alafu nina akili.
Umeona eh?
Lugha inapanda. So I'm like, huh?
Kiingereza kingi.
Sana. So tonight we're going to do fluently English in there.
Nini utofauti wa gauni hii na gauni nyingine mpaka hii ikauzwa milioni 1?
I think Beauty by Point wana sababu yao why.
Okay.
But when I went there, like it's more like ni wale ambao wanauzia nguo za Miss Tanzania, I think, or corporate events au magauni ya harusi. Ndio sana nimeona pale vitu vilivyojaa. Na kama mtu anabisha aende, receipt nayo.
Na wigi labda bei gani?
Hii wig ni 350,000.
350,000.
Yes, this is a small wig. Yeah.
Una pisi ngapi za wigi sasa hivi?
Yeah, hata 50 zinafika.
Ah?
Na wig afu zinafanana fanana fanana. Na wigi nyingi kuliko sufuria za kupikia.
Sio zile za kupiga hivi ambazo ni
No, not really. You can try.
ah, okay, ile yenyewe.
Wow.
Yeah.
Na.
No fake zone, baby. Levels.
Diva anajiuliza kwa nini anakuwaga na mawigi ambayo yanafanana fanana au ndo lile lile tu analizoea.
Ah, napenda gold. Napenda gold wig. Inaendana sana na rangi yangu.
Okay.
Ah, okay.
Na pea za miwani unazo ngapi hivi?
Nyingi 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 na miwani nyingi kwa sababu pia mimi na matatizo ya macho.
Okay.
So mwanga kama hivi ukinipiga nikiangalia naumia. Kwa hiyo mostly toka na miaka 13 navaa miwani nyeusi. As a fashion, as a swag, but as, you know, a diva.
Sawa. Sijui nyinyi kama mmenotice lakini naona kama Diva ananawiri. Yaani ndoa kuna namna imemshape Diva, yani Diva ndoa tamu eh?
Oh, kumbe katokea Global, maswali yake nishayaona.
Bingo. Yeah.
Bingo eh.
Yeah.
Ndo hata msana. Jamani ndo hata look, the serious, look at me.
Tunaona.
Yeah, look at me. Na amani na raha. Yeah.
Kitu gani ambacho pia kimemfanya Diva sasa hivi enjoy sana kuwepo ndani ya ndoa? Unajua mara nyingi sana watu mastaa kama nyie mkiingia ndani ya ndoa kuna zile
Ngoja nimpigie mume wangu muulize hilo swala kwa nini Diva ananenepa.
na huyu mwanamke ananawiri sana ndugu yangu. Kitu gani cha special ambacho unampa sasa hivi?
Mapenzi, namwogesha,
Wow, wow.
namlisha,
Hey.
namlaza, namchekesha,
Oh.
kwa lazima nawili.
Ah, ah. Unamuogesha na nini? Ni haya maji ya kawaida ambayo pia mara nyingi sisi na sisi tunaoga.
Namwogesha na mate yangu.
Wow. Ndio uchawi wenyewe huo.
Bana kaka, inabidi tukutafute utupe hilo darasa hilo.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka, lakini hiyo kwa wanandoa tu.
Hivi unategemea siku moja utasikia amechepuka Diva kweli kwa hivyo unaofanya?
Ah, sitegemea huyo, she's very loyal, yani huyo ni mwaminifu sana, sitegemea hicho kitu kwake.
Wow.
Baada ya Diamond, who is famous in Tanzania? Mwenyewe sema mwenyewe. Sema, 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 sema.
Itabidi tumuulize siri sasa.
Baada ya Diamond, mimi Diva Tanzania ndo maarufu right now. Mtu asipopost stories za Diva haziendi. Wenyewe wanasema wote hao sijui apps sijui whatever. Yaani Diva tukimpost vitu vinaenda. So I'm like, ah, kumbe mimi ni biashara toka zamani, lakini kwa sasa hivi inazidi zaidi.
Kwa hiyo Diva sasa hivi content.
So kama they think I'm the content, hi to you guys. Postini whatever, waongee vyovyote, lakini mimi hapa ndo nanawiri, nimevaa gauni la milioni. Hii party nimelipwa almost 10 million to host and do everything.
Wacha.
Sasa mimi nikae kweli naongelea hao watu jamani? Yeah.
Na mtangazaji pekee wa kike ambaye analipwa mshahara mkubwa.
Msinchoshe. Pale Wasafi.
Sauti ya kumtoa nyoka pangoni.
Yaani nakwambia sio tu mshahara, nilivyoingia pale Diamond gave me everything. Kwenye harusi yangu he gave me so much. Man, my boss is the goat. Huh? Yeah. So baada ya Diamond Tanzania Diva.
Sasa ukiwa unaongea hivyo kama wafanyakazi wenzako sasa utakuwa unaona wivu.
Nawapenda wafanyakazi wenzangu sana, wananisupport sana kwa sababu hata hivi vitu saa nyingine vilikuwa vinaendelea, they are really checking up on me. Nawapenda sana wafanyakazi. Toka nifike Wasafi na amani na raha na furaha. You see? Zamani ulikuwa unakumbuka sifanyi interview kuongea, lakini right now I'm very happy. So napenda wafanyakazi wenzangu, to me wale ni my family, you know? Yes.
Diva, watu wakawa wanahisi.
Wenyewe wanajua nilivyoingia, walikuwa wanajua kama mimi napenda matashtiti. Yeah. As a matter of fact, gari yangu siko garage.
Lakini Diva tuna
Ninatoka nafikia mra nikasema Jumatano next week kwa sababu iliharibika sana. Nimeandaa kufanya bonge moja la party.
Kwa ajili ya gari.
Gari inavyokaribia nyumbani. Kwanza ile gari ikifika, champagne ile unajua nitawakaribisha. We need to like I need to invite you guys kwa sababu you guys huwa mnakuja hata nyumbani. Tutawakaribisha where we live right now, pale hatupo tena. Kwa hiyo yani ndo nitawakaribisha.
Mnahamia wapi sasa hivi? Watu wanasema sisi mnahamia Magomeni.
Magomeni ndio Abdul ni kwao ni kwake, lakini pia kuna sehemu tunakaa right now sasa hivi as I'm speaking here, ila ile inabakia kwa ofisi yake. Na ni pazuri pale, gorofa juu chini, wenyewe ilikuwa mwanzo, lakini tunahamia sehemu nyingine ambayo hamna mtu atakayejua, hatutaki kelele sisi. Na tunahamia sehemu ambayo yani tunawataka waje, watakuja. So nyinyi mtakuja. Bonge moja la party, welcome home baby, because I miss my car a lot.
Kwa mfano ukiwa na mtaji wa dola 100 unaweza ukatengeneza dola mpaka hiyo 100 yenyewe ikajidouble au mpaka 50 kwa siku. Kwa hiyo mzee, unaweza kuona ni jinsi gani kampuni imekuja kuinua vijana wa Tanzania. Na labda sisi tu kwetu mchongo umechelewa au labda kuna baadhi ya watu wanaofanya lakini chini chini. Sasa Big Boys Company wakishirikiana na Trade 245 wamekuja kuleta rasmi, kila mtu ajue jinsi ya kutrade, kila mtu ajue jinsi ya kutengeneza hela. Na uzuri wa hii kampuni kujifunza ni bure. Ukiangalia nchi za wenzetu kujifunza mpaka dola 5,000. Unajua, kwa sababu si unaenda unajifunza jinsi ya kutengeneza hela ukiwa nyumbani umelala. Lakini Big Boys Club kutengeneza ama kujifunza kutrade ni bure kabisa. Ukiwa na mtaji wa dola 100 unafundishwa jinsi ya kutrade, then unaweka mtaji wako alafu unaanza kutengeneza hela. Yeah.
Umeshawishi vijana wangapi mpaka sasa hivi ambao pia wamekuwa invited labda kushiriki kwenye issue ya Big Boys Club?
Of course vijana wengi especially wa karibu yangu, kwa sababu wao ndo walikuwa wananiona kabla ya hata haijafika siku ya leo nikianza nyuma kutrade. Kwa hiyo wamekuwa inspired kwa sababu wanaona jinsi gani natengeneza hela, jinsi gani maisha yangu yanabadilika. Kwa sababu sasa hivi nikitaka kufanya project mfano kwenye account yangu hela naona sitaki kuitoa, naingia na trade, napata dola zangu kadhaa, nazitoa, naenda nafanya mishe nyingine.